Kwa sababu Yanga Afrika ameweza kumfunga timu kubwa kama Simba Sports goli 5. Atashindwa vipi kumfunga Mwarabu? Niliamini asilimia 95 Yanga Afrika anashinda goli nyingi. Kikubwa mimi nilikuwa naombea dua kabla ya kufunga goli 3. Nilikuwa zilikuwa zimebaki dakika 15, nikamwambia mtu, nikamwambia bwana, naombea Yanga Afrika washinde goli 1.
Una baya mwanangu.
Umeona? Tunazungumzia mpira. Achana mambo ya uchawa ya kulipwa na nini, unajua? Unanielewa? Achana na mambo ya uchawa na nini wanaolipwa, achana nao. Tunaishi katika football.
Vipi bwana leo Pacome Zouzoua.
Fundi.
Unamzungumziaje?
Fundi, fundi, fundi.
Mimi tangu ligi inaanza nishazungumza mapema sana.
Ligi ya mabingwa au ligi kuu?
Ligi kuu
inaanza mapema kabisa nikasema kwamba Pacome ni mchezaji wa tofauti sana. Pacome ana kiwango kikubwa. Pacome yuko serious sana akiwa uwanjani. Pacome ana kila kitu cha kuitwa yeye ni mchezaji mzuri.
Vipi, mnamwonea wivu?
Ya hapana, wachezaji wazuri lazima tuonee wivu.
Umtafute mchezaji mzuri, utamani awepo katika kikosi chako. Mimi natamani sana.
Mnamwonea wivu Pacome.
Tunatamani akiwepo kwenye kikosi cha Simba ataongeza chachu.
Yes.
Kwa sababu Simba akiwepo Pacome, akiwepo Chama, akiwepo na wengineo, unaiona Simba inakuwa Simba kubwa, Simba ibadilika. Unajua Yanga striker hawana. Lakini unaona kila siku anafuzu, anafuzu. Umeona Mudathiri lazima anajituma kisawa sawa. Kila mechi lazima afunge. Unajua kwa sababu gani? Jitihada na kuonyesha namna uwekezaji wa Yanga ulivyofanywa. Kwa hiyo hawataki kuiangusha Yanga, wanajituma, wanacheza mpira unaonyesha.
Yes.